Anaitwa Seth, jina yenye iko kwa kitambulisho.
Mm.
Mamangu amefariki 2022.
2022. Yes.
2022 baba ndo akaleta huyo mama Kamba. Akaanza kumtesa. Nguo zetu akachukua akachoma, karibu zote akachoma. Sasa mimi nilinunua tu hii juzi na hii juzi tu. Huyu mamangu ndo alininunulia juzi.
Mm. Mm.
Na nilikuwa nazo, nilikuwa tu t-shirt mbili na longi mbili peke yake nilikuja nayo hapa.
Mm.
Yule ndugu yangu naye ako boarding huko Turkana, anasoma boarding. Sasa mimi nikitoka shule nauliza chakula, ananiambia chakula hakuna. Na nikienda kutafuta ananipiga, ananigombanisha, ananifanyisha kazi ngumu. Ananiambia mimi naye nikasema nikanyamaza tu.
Mm.
Karibu siku tatu, karibu mwezi mmoja siendi shule.
Mm.
Sema uende shule usomee hapo, babako kulipia fees. Sijui alifanyia nini baba. Baba akaanza kutuelewana na baba, anilipie fees. Akatoa nikaenda kwa nyanyangu Mayolo.
Mm.
Kakaa huko. Kakaa huko, huyo mama yangu akakuja akanipata huko. Sasa, mtoto wa sister uko hapo? Nikasema niko hapa.
Umesema uko na sister ambayo yuko saizi form 3.
Yeah.
Alipata alama ngapi KCPE?
Pata 355.
355.
Yeah.
Alafu sasa ni wewe ndo unamsupport na huyu sister mamako
Yeah. Ndio na support na sister mamangu.
kwa hii mayai.
Anaitwa Seth, jina yenye iko kwa kitambulisho.
Mm.
Sasa kuna mwingine mwenye sasa mimi nafuata, yeye ni mkubwa. Alafu kuna mwingine mvulana, yeye pia anasoma, yeye naye alipata sponsor. Alafu mimi ndo last born kwetu. Sasa mama alikufa. Sasa kutokea hapo nikaona mimi ni mtoto msichana. Alafu mimi napenda mama sana kuliko baba.
Naam.
Sasa nikaona siwezi survive hapo penye hakuna mzazi wa kike mwenye anaweza nisaidia, mwenye anaweza nipea mwongozo kama msichana. Nikasema juu alikuwa na madada yake, si mimi peke yake. Nikasema nitaenda na dada yake mmoja, nitaongea na dada yake mmoja mwenye atakubali kunichukua niishi na yeye, ambaye ni huyu, na alikubali akanichukua. Tumekuwa na yeye, amekuja akaniingiza kwa shule. Sasa kujoin ndio ilikuwa shida. Juu hata nilijoin form 1 last minute, nikapata hata watu walishaanza kufunzwa syllabus ya form 1, nilikuwa nyuma. Nikaendelea tu tukasukuma maisha, masponsor kwa church pia, lakini church ni kidogo tu mara moja, wanainaisha hivyo. Hivyo ndio amekuwa akinilinda hadi sasa nimefika form 3 na namshukuru sana, amekuwa akisimama na mimi sana.
Mm. Na nyumbani pale umesema wakati mama alifariki, baba yuko?
Baba naye.
Baba yuko. Na kwa nini mlitoroka nyumbani nyote? Kila mtu alitoka?
Baba alitoroka, tulitoroka nyumbani. Mimi kwanza, mimi nilikataa kubaki na baba, nikakuja na dada ya mamangu. Sasa mwenye alibaki ni huyu brother yangu Jose.
Mm.
Yeye ndiye alibaki na mama, alibaki na baba. Na haikukawia, baba akaoa bibi mwingine. Sasa huyo bibi mwingine, mama wa kambo sasa, ikakuwa hawasikilizani na huyu brother yangu. Anampatia kazi, hampei chakula, hata yeye ndiye alikataza babangu aache kumlipia fee ya shule.
Mm.
Sasa brother yangu akakaa akaona akasema ati hawezi kaa huko anafanyishwa kazi kaa punda, hapelekwi shule na yeye pia anatamani kusoma, halipiwi karo. Akasema yeye pia acha ajitoe, aone atafute mwenye anaweza kumsaidia. Ndio sasa yeye pia alitoroka akakuja huku juu ya huyo mama wa kambo, alikuwa anamtesa sana.
Mm. Okay. Saizi ni yeye nilikutana naye wa kwanza. Na aliniambia anauza hiyo mayai ndo inawasustain kidogo kidogo, maybe yako kununua uniform, maybe vitu kama hizo,
Yeye ndiye amekuwa akinisaidia, hata huyu sister yangu ndiye amekuwa akinisaidia. Kama mimi mahitaji ya msichana, pads, yeye ndiye alikuwa ananinunulia.
ndugu yako. Na tumetoka pale shuleni na wamesema kwamba the whole of this year hujaweka hata kitu na kuna arrears ya last year. Na challenge inatokea wapi?
Si kupatikana sasa biashara yenye huyu brother yangu anafanya, ndio penye tunatoa chakula, ndio penye tunatoa kila kitu, mahitaji ya nyumba hii ya mayai na ya huyu bwana sister yangu.
Hiyo ya mayai.
Sasa huyu bwana sister yangu huyu kenye anafanyanga ni anatafuta ya kulipa rent na pia kununua chakula, kuinua biashara pia kaa imelemewa mahali kwingine. Sasa mimi kenye imekuwa ikinisaidia ni bursary.
Mm. Basari tu.
Pia na town ndio imekuwa ikinisaidia shuleni.
Mm. Mm.
Mara mingi nimekuwa nikifukuzwa, wakipata kidogo 1,000, 2,000 wanapeleka, na hivyo ndio imekuwa.
Mm. Na fee ya the whole year ni ngapi? Fee ya
Fee ya the whole year inakuanga 15,500.
15,500. Alafu arrears so far ni how much?
Arrears kama last time, last year, form 2 term 3 nilibaki na 5,500.
Mm.
Then unaweka sasa na ya this year yote, hiyo 15,500.
Inaweza kuwa imebaki ngapi hivi?
Inaweza kuwa imebaki. Sasa ya this term ni 12,200 na ya next term inakuanga 3,300.
Mm. Hali ya chakula nyumbani?
Chakula siku hizi brother amejikakamua, anang'ang'ananga analeta tunakula kidogo yenye tumepata.
Mm. Kwa hiyo biashara moja moja tu ya mayai.
Kwa hiyo biashara moja tu ya mayai ndio huwa tunatoa chakula chetu cha kila siku.
Mm.
Shuleni natolewanga, lakini kuna walimu pia wenye wako na roho ya utu, wanaelewa huyu ni mwanafunzi anahitaji usaidizi, na kuna wale hawaelewi. Sasa huyu mwenye huwa anakuja kututoa kwa darasa kama wanafunzi wanafukuzwa shuleni, ndio huwa saa zingine ananifukuza, anaweza nifukuza wiki inaisha hajaniona, na pia anajua mi huwa naperform vizuri.
Mm.
Sasa nikirudi hiyo wiki 2, ananiambia naona umeshindwa. Sasa fanya hivi, wewe nitakuwa nakuja kwa darasa nikitoa hata wanafunzi, wewe usitoke, hata nitaongea na deputy nimwambie wewe unaperform vizuri, tunakuhitaji ukuwe shuleni, hufai kuwa nyumbani hata kama uko na school fees ya kulipa.
Mm.
Last time nilifukuzwa, nikakaa nyumbani for 2 weeks.
Mm.
Sasa this term walisema wanangoja huu mwezi uishe juu tulifungua huu mwezi. Sasa wanapeananga muda kidogo wazazi wajipange ndio wafukuze wanafunzi. So walisema huu mwezi ukiisha tu hivi tarehe 30 hapo wanafukuza watu. Nimezoeanga tu nikifukuzwa narudi nakaa nyumbani. Sasa kipindi kikiisha, watu wakirudi shuleni, wakianza kuambia watu warudi shuleni kama ni wakati wa mtihani, ndio narudi.
Mm. Wacha turudi kidogo nyumbani. Umesema mlitoka nyumbani. Joseph aliniambia kuna nguo zilichomwa. Nani alichoma?
Nguo zake ndo zilichoma, huyu mama yake hampendi. Mimi sijawahi ishi na yeye, sijawahi muona, lakini naweza sema hampendi.
Mm.
Juu hata alikuwa anapiganga simu huko kwa huyu aunti yangu anamwambia ati leo ameamka tu akatumwa shambani, amerudi akapata hakuna chakula, pia kazi zingine zinamuongoja hapo, anamwambia akija aende alete maji, anaweza kula hata chakula mara moja kwa siku.
Sawa sawa, nishasikia. Wacha sasa tutembee na Joseph town achukue line, eh? Si ndio? So unaweza pumzika, maybe utaenda jioni vile utapanga. Nitakuwa nikiongea na Joseph na anti yako tuone vile tunapanga mambo na fees, eh? Si Mungu atakuwa mzuri. Kanisani unaenda.
Kanisani naenda.
Good.